Mwezi jana serikali iliwaachilia huru wafungwa 3,500 kutoka magereza yote ya Kenya ili kupunguza msongamano. Lakini sasa inaibuka kwamba baadhi ya wafungwa hao walioachiliwa wanakabiliwa na wakati mgumu kukubalika katika jamii. KTN leo ilizungumza na Peter Mureithi Maina aliyehudumu katika idara ya polisi ya GSU kwa miaka 25 kabla ya kurushwa korokoroni na kuachiliwa huru mwaka jana. Mureithi anasema hahisi matunda yoyote ya kuwa huru.
Peter Mureithi Maina aliye na umri wa miaka 47 anajitambua kama mkulima shupavu katika eneo hili la Karendondo, eneo bunge la Mathira. Na licha ya kuwa ghala lake huwa limejaa furifuri, majirani wake humsema na kujitenga naye. Mureithi alikuwa mfungwa katika gereza la King'ong'o Maximum Nyeri, mojawapo ya magereza sugu humu nchini. Hata hivyo, linalowasisimua wengi ni kwa Mureithi alikuwa afisa wa polisi katika idara ya GSU alikohudumu kwa zaidi ya miaka 25 kabla ya yeye kujipata ametiwa pingu na kurushwa katika jela ya King'ong'o.
Nikiwa Kerugoya ndio tulikosana na kopro moja wa traffic. Akaniwekelea kitendo ambaye sikufanya, akasema ni obtain money by false pretense ambaye ni ya bibi yake.
Aliachiliwa huru mwaka jana na leo hajui hatima yake kama afisa wa polisi ni ipi.
Kwanza nimepoteza kazi ya polisi, nimefanya kazi miaka 25 kwa sababu nimeenda jela, sikuweza kurudi jela kwa polisi. Lakini mpaka leo sijapata thibitisho ya kusema nimefutwa. Ile kitu nilipata ni suspension, mpaka wale sijaijua niko wapi.
Alipotoka lango la King'ong'o Oktoba mwaka 2012, alitarajia kumkumbatia mke wake na watoto wawili, lakini pigo lililoje alipopata hamna aliyemsubiri nyumbani.
Kama sasa unaona hii ni boma, ilikuwa na bibi na watoto. Alienda.
Alikabiliwa na unyanyapaa na hakuamini kuwa baadhi ya jamii na rafiki hawakutaka kuonekana wakiwa na ushirika naye.
Kati ninunua tagi na nikafanya nyumba wiring. Nasema simuona ameanza. Mpaka yule yuko mahali amegoga, na mimi sijai kuwa mwizi wa mabavu. Lakini kwa sababu nilipitia jela, watu wanafikiria hivyo.
Na japo amejitosa kwa ukulima kama njia ya kujikimu kimaisha, huku akiishi katika nyumba hii peke yake kwa upweke mwingi, anaomba jamii kuwakubali wafungwa wanaoachiliwa huru. Mui huwa mwema, anasema. Wandani wake wamesalia kuwa ni wale waliokuwa jela kama yeye.
Immediately mimi nilitoka jela. I remember one of my neighbors hapo akiniona na msichana wake alikuwa anamwambia, "Unajua huyu anaenda kukufunza nini?" And yani anaenda anaambia wamama wengine, au wamama wanakuja wananiambia, "Mama fulani alikuwa anasema unapeleka msichana yake, sijui unaenda kumharibu, sijui nini." At the end of the day unapata huna marafiki. Everybody is looking at you as a scarecrow.
Ukitoka jela unakuwaga huna pesa, hata huna kitu cha kuendelea na maisha. Na ndio unaonanga watu wengine wanatoka jela kesho kutwa, kesho yake wanarudi huko. Hao tu ndio tunawaita jailbirds.
Wanaomba jamii kuwapa nafasi ya pili. Carol Nderi, KTN, Mathira, kaunti ya Nyeri.